Wanasema duniani hata ufanye siri kwa namna gani, baadhi ya mambo hayawezi kufichika, ili mradi tu kuna mtu zaidi ya mmoja anayefahamu jambo hilo. Wanasema hakunaga siri ya mtu zaidi ya mmoja. Siku zote rafiki unayemwamini na kumwambia jambo lako la siri sana, na yeye ana rafiki ambaye anamwamini kupita kawaida. Hapo ndipo ambapo watu wanaanza kulaumiana, oh, fulani sio loyo kwangu, fulani anavujisha mambo yangu, fulani anafanya hivi, anafanya hivi. Lakini kumbuka kwamba maneno ama jambo huwa linaenea kuanzia kwenye kinywa cha kwako wewe mwenyewe. Pindi unapomwamini mmoja kati ya marafiki zako, usisahau kwamba na yeye ana moja kati ya marafiki zake ambao anawaamini sana. Vivyo hivyo kwa huyo rafiki yake atakuwa na mwingine, na mwingine atakuwa na mwingine, mwingine atakuwa na mwingine ambaye huenda huyo mwingine anafahamiana na wewe, mambo yanakurudia na kusema oh, fulani ndiye aliyevujisha, kwa sababu utakuwa unakumbuka ulishawahi kumwambia mtu mmoja tu. Sasa swala la Diamond Platnumz bwana, na private jet, ile siri iliyokuwa imefichika kwa mara ya kwanza bwana imekundulika. Ukweli wote umewekwa hadharani na ile mbivu na mbichi kuhusiana na Diamond Platnumz kumiliki ndege, kulipia ndege, mara ma Rolls Royce, yale magari yote ya kifahari. Ukweli wote leo nimekusogezea jirani. Unajua kuna baadhi ya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukayafanya ukahisi labda ni siri ya wewe mwenyewe, lakini kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo mambo hayo yanavyozidi kujulikana, kutambulika na kufahamika zaidi. Sasa moja kati ya siri ambayo ilikuwa imefichwa kwa muda mrefu na WCB sasa inaenda kuwekwa wazi kabisa juu ya uhalisia na ukweli wa swala ambalo kwa namna moja ama nyingine ni wengi hatukulifahamu, lakini pia huenda tulilisikia hatukujua ukweli wake upoje. Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia usisahau subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Hii ni Hatua TV bana, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Hivi karibuni Baba Levo alijaribu kushare ama alishare moja ya comment ama I mean, moja kati ya post ambayo ilizua sintofahamu nyingi sana kwamba ikifika mwezi wa 10 Diamond Platnumz hajanunua ndege wamuue kwa namna yoyote ile. Ni jambo ambalo wengi walishtuka kwamba hizi story zilishakuwepo awali, zilikuwepo zamani, naona wanataka kuzirejesha tena juu ya story hizo hizo za kununuliwa ndege na mambo mengine kama hivyo. So kulikuwa na story nyingi sana ambazo wengi wanasema tumeshawazoea kuwa na uongo na stuff kama hizo. Sasa mwamba mwenyewe Diamond Platnumz akaja akathibitisha kwenye siku ya kuzaliwa Sallam SK bana. Jana akazungumza ama akaweka wazi kabisa moja kati ya ishu kubwa ambayo tulikuwa tuifahamu. Kuna picha ambazo zilipigwa, aliweka akiwa na muishi birthday manager wake ambaye ni Sallam SK Mendes. Aliweka picha ambazo zinaonekana Mendes akiwa amepiga picha na wakati wa makabidhiano ya mauzo ya gari ya Diamond Platnumz ambayo ni Rolls Royce. Sasa aliandika maneno yafuatayo, amesema "We bought a 2021 Rolls Royce Black Badge 0 kilometer last year and we are buying a private jet this year. That's the definition of having the best management. It's my manager Sallam SK's birthday and we partied hard at Upepo Garden tonight." Hii ikiwa na maana kwamba tulinunua gari ya mwaka 2021 Rolls Royce Black Badge ambayo ni 0 kilomita mwaka uliopita, na sasa tunanunua ndege binafsi ndani ya mwaka huu. Hii ni maana halisi ya kuwa na uongozi mzuri kabisa na bora. Anasema ni siku ya Sallam SK, ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa Sallam SK, na tunafurahia maeneo hayo ambayo aliyataja usiku huo. Mara baada ya kuweka hiyo post bana yenye comments zaidi ya 3,000, kulikuwa na comments nyingi sana. Mara na Mose Iyobo akasema let's go, Uncle Shamte aka appreciate, Mama Dangote akasema wote, wakati Gigi Mane OG anasema unamjua SK wewe? Wengine akasema I'll be there, na watu kibao wakaonyesha namna gani wana Wanafurahia. Sallam SK mwenyewe aka comment akasema let's get it fam, na akaweka 100% ya kupata hiyo ndege ambayo ni private jet kwa maana hiyo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana ni juu ya uhalisia wa kitu hicho ambacho kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz amekizungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo wanavitarajia kuvimiliki ndani ya mwaka huu ni private jet, kitu ambacho walianza kuzungumza muda mrefu kwamba wanahitaji kuwa na ndege yao binafsi, ndege ambayo itawafanya wawe na uhuru wa kufanya safari zao na ishu ambazo kwa namna moja ama nyingine zinawafanya wawe huru zaidi. Sasa kumekuwa na mjadala mkubwa sana juu ya ujio wa ndege hiyo, kwa sababu hii ni moja ya familia ambayo kwa namna moja ama nyingine inafahamika vema kabisa kwamba ni moja ya familia yenye drama na stuff kama hizo, kwamba watu wanaweza kuzungumza maneno mengi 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 sana kuhusiana na issue yoyote ile, lakini mwisho wa siku isitimie ama jambo husika lisitimie. Sasa Diamond Platnumz bwana kaweka wazi kwamba twende mbele turudi nyuma, alichokisema Baba Levo kina ukweli ndani yake. So yeye kama CEO mwenyewe na mbeba maono basi wa Wasafi Jet, muda wowote inaweza ikadondoka nchini Tanzania. Nadhani wewe pia unaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanajiuliza kuhusiana na siri hii kwamba imekuwaje, kwa nini Baba Levo amekuwa anajiamini sana, na kwa nini Baba Levo amekuwa akizungumza maneno ya kujiamini sana. Moja kati ya posti yake ambayo pia ilisikitisha watu wengi, alisema yeye bila Diamond mimi si chochote si lolote, yani kwamba yeye Baba Levo bila kuwa na Diamond Platnumz basi yeye hana jambo lolote lile, si chochote na si lolote, yani ni kama mburula hivi, hamna kitu. So ni moja kati ya vitu ambavyo viliwawazisha watu wengi sana kwamba huyu mwamba ana maana gani kuzungumza maneno kama haya, kwa nini ameamua kuzungumza kitu kama hiki? Lakini kumbe tayari alishahakikishiwa, na mara nyingi wanasema mwamba akizungumza huyu bwana maana anapataga info ambazo ni za kweli kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz. Na moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivizungumza aliwasumbua sana watu kipindi ambacho Diamond anaenda kusign mkataba na Airtel, huku pia akiwaaminisha watu kwamba mwamba anaoa muda si mrefu, na shemeji yao ni fulani ni fulani, akawa anasumbua na herufi zake, kitu ambacho of course alifanikiwa kuwatesa watu wengi sana, lakini mwisho wa siku ikaja kujulikana kumbe ni bonge moja la deal. So congratulations kwa Diamond Platnumz, kama ni kweli mzigo ni wa kwako au ni wa kampuni nzima ya Wasafi, au pia kama ni wa Mendes au imekuwaje na stuff kama hizo, kwa sababu Mendes ana usemi wake mmoja kwamba hasindikizi mtu kwenye utajiri, wanaenda wote. So ni moja kati ya vijana ambao wanajua kula bata na bata likalika, lakini pia ni mtu ambaye kwenye pesa hawezi kukuacha salama. Yani huwezi ukachomoka hivi hivi kwa Sallam SK asipige hela yako, yani akusaidie upate mpunga alafu asipige mpunga wowote ule. Alimkatalia collaboration moja Marioo kwamba huwezi ukafanya na Diamond Platnumz, hii ni kali, unaweza ukaifanya mwenyewe na ikaenda. Mi Amor saizi imeenda, na kweli kumbe nyuma ya pazia bwana ilitakiwa afanye Nasibu wa Diamond Platnumz. Naitwa David Mwakitalu, Instagram napatikana kwa jina hilo hilo DAVID Mwakitalu 1. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, pamoja na kutana on notification kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema, lakini Instagram pia tufollow kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, nikutakie ufuatiliaji na usikilizaji mwema. Chao. Hatua TV with you everywhere.